Haipo?
71.7.
Fight ipo ama haipo?
Uzito umekaa, fight ipo.
Uzito umekaa, fight ipo. Now it's time to listen the Stanley Eribo from Nigeria. Tell us, welcome.
Salam alaikum, Tanzania. I'm happy to be here and I really appreciate the organizers, the big time promotion, and the expensive fight. It is a big one. Yeah, I'm here for the business. I'm here to take on Hassan Mwakinyo. I'll be hearing Hassan terrorizing the continent of Africa, but this fight is going to be exceptional. Boxing Day is going to be exclusive. I invite every one of you from far and near. Tell your fans that Edo Boy Stanley Eribo is on the Tanzania to take on Mwakinyo.
Do you think you can defeat your opponent and on how?
Sure, this is not the first Tanzania I've been taking. I've been taking some several Tanzania, but this is not different. I'm going to win him. I'm going to defeat him. Sure.
Thanks. Hassan Mwakinyo umemsikia hapo, opponent amesema, naogopa kusema hili, amesema kuwa hauna tofauti na ambao mabondia ambao ameshawahi kucheza nao wewe kutokea hapa Tanzania. Unasemaje?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika familia kubwa ya boxing. Nimefurahi kuona mashabiki wengi na kocha pale Mbaruk, nimefurahi kumwona mpaka leo yuko kwenye game na katika watu ambao wanaipambania tasnia sana. Kitu kimoja napenda kusema kwenu mashabiki, msiendelee kutugawa mabondia, yani msiingie katika bifu zetu, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi mnawasapoti maboksa ambao kwa pamoja kushirikiana na mimi au na sisi ndio tunafanya tasnia yetu kuonekana imeendelea mbele. Nitoe na shukrani zangu za dhati kwa familia yangu, washikaji zangu wote ambao wamesafiri wamekuja hapa, na hata ambao sio washikaji zangu lakini wamekuja kwa niaba ya kuwasapoti maboksa wenzangu ambao nitashiriki nao ringo kesho. Nimesikia aliyozungumza huyu brother Meni, lakini ni kawaida ya kila mtu anayefanya ibada kuwa na uhakika wa kwenda peponi, lakini uhalisia wa kweli hatima ya pepo ya mtu anayejua Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, na nitamani sana siku ya leo itokee kwenye maisha yangu. Nafikiri hakuna sababu itakayoweza kufanya pambano litokee unless promoter Semunyo awe amekufa. Kwa heshima kubwa ambayo tunayo kwenye boxing, tunaweza tukasema lisitokee kesho, litokee siku nyingine, tumalize kwanza msiba. Lakini kulingana na afya za watu wote waliokuwepo, na tuna matumaini makubwa na kesho, ila adhima kisasi kitafanywa.
Shukran sana, huyo ni Hassan Mwakinyo. Kisasi kitafanywa. Promoter tufanye face off. Yes. Face off ndio kama hiyo. Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley Eribo kutokea Nigeria. Bila shaka kile kisasi cha Taifa Stars kesho kinakwenda kulipwa. Yes. Nitakupiga kichwa. Mwakinyo anasema nitakupiga kichwa. Mmetupiga Taifa Stars Morocco. Kesho kazi unayo. Yes. Hiyo ni ishara tosha kuwa fight ipo kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Pili dhidi ya Furahisha.
Furahisha akileta na shangwe, shangwe la kutosha. Hao ndio wana Yombo Dovya Boxing Club. Hawataki mchezo kabisa, wanaiwakilisha Dar es Salaam, wanaiwakilisha Tanzania usiku wa kesho. Yes. Hino Phiri huyo hapo kwenye stage, Furahisha huyo hapo kama unavyoshuhudia, anapunguza punguza kidogo uzito. Namuona Phiri anacheka, anatabasamu, ana mapepe, anajua amekuja kupambana, lakini safari hii wanadai kuwa anaenda kukutana na Mkupa Sokwe kwenye mizani. Hamadi Furahisha
61.9.
Yes, Furahisha huyo tayari. Times for Phiri, times. Yes.
61.9.
Fight ipo ama haipo?
Uzito umekaa, fight ipo.
Uzito umekaa, fight ipo. Tuanze Furahisha kule, tupate mawili matatu. Hamadi Furahisha, umegewa dhamana na Watanzania, umegewa dhamana na mashabiki zako. Phiri amekuja Tanzania takribani mara 4 na hajawahi kupoteza hapa Tanzania. Unasemaje? Unawaaminisha nini Watanzania?
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio Mungu wa rehema. Tanzania, mikono juu. Wewe wanampenda Furahisha, mikono juu. Temeke, Temeke. Ah, sikiliza, mimi namwambia Phiri, ukikubali kung'oa utumbo usiogope mzi. Yeah, Phiri, yes Phiri. Yes Phiri. Mimi Hamadi Furahisha Mkupa Sokwe. Tutakutana kesho. Mimi napenda kushukuru management yangu yote kwa ujumla, James Mati Baba Shopu, nikishirikiana na diwani wangu Koga, bwana ni boxer peke yake kutoka Mwakinyo napata mbele. Naimilikiwa na management nikiwa na bosi wangu kabisa mwanasheria na msemaji. Bwana, tukutane kesho.
Shukran sana. He said he gonna defeat you and he can representative of Tanzania. So this time you will be defeated.
Hello, Tanzania. Hello, all boys from Manzese. I'm also saying Manzese here in Dar es Salaam. So I'm here to represent first Manzese and to represent Malawi. I had knockout from Manzese Magomeni.
Kwanza msimalize uondo wenyewe.
Jamani, hii hela imetolewa kama Goita atamaliza.
Hii ndio maana ya expensive fight. Expensive fight siku ya kesho usipange kukosa. Ukiacha vitita vya kwenye mkataba, mabondia waonekana wenyewe vitita. Kesho usipange kukosa kwa namna yoyote ile. Tunaendelea mtazamaji wa Azam TV pamoja na shabiki ambao upo katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki, na sasa ni zamu ya Ramadhani Mwakwate. Ramadhani Mwakwate, popote ulipo, tunakuomba kwenye stage. Unamwambiaje? Anataka agize daraja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Hidaya, Hapa kwetu sisi Dar es Salaam kuna 45, kuna 26, kuna 32, alafu kuna baba lao inaitwa 56, 57, 5, kikosi cha machizi. Sisi huwa hatuchekeshi maidia. Mama ngumi sio rede. Nilikwambia sisi hatuchekeshi. Sisi ndo mato. Yule mama yako alikwambia usicheze na sisi, alijua tutakuua. Oya, karibu da. Maidia, huko kuna tisha. Morogoro mbali, shauri yako.
Umemsikia Leila Macho anatoka kwenye minapa ya ajabu. Natuambia nini kutokea Morogoro?
Habari zenu mabibi na mabwana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu mpaka kufika siku hii ya leo. Napenda kuwashukuru Big Time, Azam, napenda kushukuru Hope Safari, Sniper, popote walipo. Nasema asante sana. Leila, nakwambiaje mdogo wangu, namba tumeshaziandika shuleni, tumesoma sana. Kama nilivyokuambia, wewe ni njia, nitapita. Utake nitapita, hutaki nitapita tu.
Kesho sio mbali maidia.
Hakuna shida.
Kesho sio mbali na usiku wa deni haukawi kukucha. Face off Leila dhidi ya Hidaya Zororo, Morogoro dhidi ya Dar. Kesho ndo kesho, asemaye kesho kutwa ni muongo. Hawa hapa wadada nguvu. Haya, msimalize ukondo wenyewe wote, tuachie na kesho. Hawa hapo wadada wa nguvu siku ya kesho, wakirindima kwenye kamba nne za ulingo. Tunaendelea. Yes, tupate break kidogo.